Tunaweza tukaona Azam, tukawaona DSTV, hawa wanafanya kazi kubwa, tunatakiwa tuwashukuru. Lakini je, tuongeze nini na nini kwao? Tusije tukafikia hatua tukasema hawa hawafanyi vizuri, na hapana, ila tunataka tuongeze kazi zaidi. Kwa hiyo ili la kujenga mahusiano, mimi naombeni ndugu zangu, kila mmoja wetu awe ni sehemu ya mpango huu ili tufikishe ajenda zetu. Hili jambo la pili kwenye issue ya marketing strategies, nimeenda Uganda kwa ajili ya kutengeneza ile Stream East, mpaka nchi 7. Nchi moja ilikuwa ni Ethiopia ambayo yenyewe ilisema mkataba tuliokubaliana kwenye ile pale, tulikubaliana kutumia lugha mbili, Kiswahili na Kiingereza. Wenzetu wa Uganda wanataka Kiingereza, sisi tukaweka hoja lazima na Kiswahili kiwepo kwenye ule. Wenzetu wa Ethiopia wakasema na sisi tunataka lugha yetu ingie kama hiyo hatusaini. Kwa hiyo siku ya siku ile hawakusaini, wakasema wanahitaji dokumenti ile iwe kwenye lugha yao. Kwa hiyo tukawa nchi saba zimekubali kusaini. Kaenda Botswana, Ethiopia tena mara ya pili na South Africa. Lengo ni hiki kile Stream East kuifanya, tukiingiza filamu yetu Tanzania, hawa watu wa kwanza ni hizi nchi 8 wawe wadau wa kwanza wa kuangalia. Ina maana wakati unaingiza filamu yako, maana yake tuna soko la watu wengine 7 wa nchi nyingine. Tunashukuru Mungu, kuna nchi 4 mpaka sasa hivi zimesha launch. Uganda wamelaunch, Rwanda wamelaunch, Malawi na Zambia wamelaunch. Juzi wamemaliza Zanzibar. Kwa hiyo zimebakia nchi 3 hatuja launch: Tanzania, Kenya na Ethiopia wenyewe. Sababu gani? Sisi tulisema kwa namna ambavyo walivyokuwa wametuchukulia, ilikuwa tuliona hatuwezi kulaunch kawaida kawaida, lazima iwe ndio moja kwa moja ni promotion ya kwao ili ifike mbali zaidi. Lengo letu kubwa ni soko lingine tunatafuta. Kwa hiyo tukasema kipindi cha uchaguzi huu huwezi kumpata kiongozi yote wakati launch ni jambo lako, na jambo likikosa waziri, likikosa mtu mkubwa ambaye anaweza kusema na ili kesho na kesho kutwa tunachosema tunasikizana, maana kipindi hicho ndio kwenye. Kwa hiyo tukakubaliana tuna launch Novemba, end of November, tarehe 28 inshallah mwezi wa Novemba. Tunaamini Oktoba itakuwa uchaguzi umemalizika mpaka masuala mengine tarehe za kwanza za Novemba. Tunaamini si mwisho wa mwezi Novemba tuta launch. Lengo na madhumuni ni kuitangaza ile Stream East, kwa sababu ni platform nyingine tunaitaka ya kwetu sisi wenyewe ambapo ni nchi yetu. Ukiangalia wengine zote hizo za watu wa nje, hata mnapokaa kuangalia namna gani ya kuweza kusupport ni ngumu. Kwa hiyo tutalaunch hiyo, lakini moja ya makubaliano yetu pale tulikubaliana kufungua account ambayo yenyewe itakuwa separate na shirikisho. Lakini tunashukuru Mungu, Zanzibar tulikaa nao kikao, akasema si tufungue alafu share pamoja tuwe nchi moja, kwa sababu mitandao tunategemea ya simu inasoma Tanzania, isomi Zanzibar na Tanzania bara. Kwa hiyo upande mmoja ukiwahi, upande mmoja utakosa. Kwa hiyo tukiwahi sisi, jana tulikuwa tumekamilisha hilo, ukiwahi sisi maana Zanzibar anakosa. Kwa Zanzibar huku, kwa hiyo tukakubaliana kwenye kikao cha pamoja kwamba Zanzibar na Tanzania kiwe na kaunti moja. Ina maana kwa Zanzibar anaelewa bara ni kitu kimoja. Alafu hiyo tunaioperate kati ya shirikisho la filamu Tanzania na Guild ya Zanzibar. Tunakuwa na MOU ambayo hii sasa kila filamu itakayoingia fedha zitakazopatikana zitakuwa zinarudi katika mfumo huo. Kwa hiyo tunashukuru mpaka Ijumaa tutakuwa tumekamilisha na tutatangaza. Kwa hiyo tutakuwa na kampuni tayari ishakamilika, akaunti tayari ishakamilika, bado launch itufakie kwenye hilo. Hilo ni eneo la Stream East. Lakini tulipokuwa Korea, delegation ya watu 14, mimi nikiwepo rais wa shirikisho la filamu Tanzania na timu ya bodi ya filamu, wizara ndio ilikuwa kule. Lakini tulipokuwa kule tulijifunza vitu vingi. Lakini moja ya jambo ambalo kubwa tuliloliona ni namna gani ambavyo filamu inakuwa na soko lake la kwanza kabla ya kwenda kwenye VOD na OTT. Kwanza lazima ipelekwe kwenye platform hii ya sinema. Kwa hiyo tumekubaliana kwa pamoja kwamba kama tunataka tutoboke, tutoboe, lazima kwanza, na ndio maana wao wamejenga kumbi nyingi, na sio serikali peke yake.
Private sector wamejenga kumbi nyingi. Kwa hiyo kumbi 16,000 kwanza mule mnaomba matangazo, naomba promotion, mpaka ikifikia hatua mkiweza kufanikiwa kwenye ile kumbi mkaonyesha filamu, inaweza karudiwa hata mara mbili mara tatu, itegemea ubora zaidi, ndio inakwenda kwenye platforms zilizo nyingine. Kwa hiyo hela yako wewe unamaliza nao kwenye kumbi ya nini? Ya sinema, kwa sababu watu tayari wana hiyo tabia, tamaduni. Maanake ni rahisi. Leo nitakupeni mfano mdogo. Kwenye mpira wa miguu siku za nyuma ilikuwa mtu kuangalia mpira wa miguu kwenye TV kwanza alikuwa na kichekesho, yaani mtu kapiga kule kakutua, hakuna mtu alikuwa anaangalia uwanjani, pia watu alikuwa hawaoni. Lakini baada ya transformation kubwa iliyofanyika na shirikisho letu la filamu la mpira wa miguu Tanzania kupata wadau na investor mbalimbali, leo tunaangalia mpira tuangalie, tumetengeneza quality. Leo mpira wa Uingereza ukiwekwa pale na mpira wa Simba au Yanga ukiwekwa pale, watu macho mengi wanaangalia upande gani? Wa Simba na Yanga. Haya ndio mapinduzi yamefanyika. Tunatakiwa na sisi ifikie hatua tukisema filamu inaonyeshwa Tanzania nzima, kila kumbi moja ya Tanzania, usipate kumbi nyingi. Mfano kila kumbi unatengeneza bajeti ya kwanza kwenye mikoa yetu 27, kila mkoa uwe na kumbi moja kubwa, alafu tukatengeneza promotion ya maana kwamba filamu ya Dr. Abduli itazinduliwa tarehe 16 mwezi wa 10, alafu tukatengeneza hiyo awareness, alafu tukahakikisha tunafanya promotion ya maana. Hivi kama watu mmewashatengenezea huo umuhimu wa kutengeneza wa kujua hiyo filamu na ubora wake, hivi hatutawapata watu kutangia kila mkoa wakaangalia. Lakini wataka tukishawaingiza kule wasitoke kwa malalamiko. Yaani ukifanya promotion, ukimuingiza mtu kwenye nyumba ya sinema, akikaa, akiingia, akiangalia, akitoka pale, asilalamike hela yake. Yaani yeye aseme yes, yes kuna filamu, amfanye mwingine, inarudiwa lini, inarudiwa lini, alafu anasema second tena inarudiwa. Wale wasioona wataka kuangalia, watu waangalie. Kwa hiyo inaweza kapigwa hata mara tatu. Ikitoka pale, kwa sababu tayari ushaifanya promo kwa watu, ukipiga kwenye VOD, OTT platform, maana yake hao wao tayari ushafanya nini? Promotion tena ya pili, kwamba jamani, mkiingia kwenye Streamist ikiinuka ile filamu lazima ni review, kwa sababu mimi sijaiangalia. Kwa hiyo tunatengeneza soko la pili, soko la tatu na soko la mwisho. Kwa hiyo kimsingi soko la kwanza ndio hili ndio. Kwa hiyo tumejifunza kule kwenye eneo hilo. Kumbi 16,000 kuzimwaga kule. Sasa tusianze na huko, hata mikoa yetu 27. Kila mkoa mmoja tupate kumbi moja ya kisasa ambayo usiweke tu filamu, weka matukio kabla ya kwenda kuangalia filamu, ili watu waone ni outing nyingine. Shida yetu sisi tunataka mtu akifika aangalie filamu. Tunataka mtu akifika pale kuna vitu vingi vinavyofanya. Leo tunaona Simba Day, Yanga Day. Kabla ya Simba Day, Yanga Day, wasanii tunachukulia tunakwenda, mziki unakuwepo, tunasema Zuchu leo atakuwepo. Why? Wamefanya wametengeneza mazingira mtu akienda iwe outing yake. Sasa sisi kabla ya kwenda kuangalia ile filamu ya husika, tumefanya kitu gani? Huo ukumbi unavutia, una nini kingine? Yaani ule ukumbi mtu akienda aone nini kingine anakipata. Kwa hiyo mtu anatoka supermarket ya mjini anakwenda supermarket ya Mlimani City, anajua nitakuta various vitu vingi vingi kwenye eneo atapiga picha, atakutana na watu, atashare idea, atafanya nini.
moja,
Kwa hiyo tutengeneze mazingira, sio kumwangalisha tu filamu peke yake inatosha. Jambo la tatu.